Lakini kikubwa ambacho sisi tunacho na kwa kuhakikisha kwamba ndoto za Mheshimiwa Rais zinatekelezeka ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wanawekewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, vikiwemo vibali vya kazi. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani miaka iliyopita kama miwili hivi, alitoa maelekezo kwamba tuweke mazingira mazuri kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata vibali vya kazi kwa haraka na bila kusumbuliwa. Nadhani ndani ya miezi kama miwili yalifanyika mabadiliko ya sheria ambayo kwa kiasi kikubwa sasa hivi waajiri wanaweza wakapata vibali vya kazi ndani ya wiki moja.
Kwa hiyo mimi wito wangu ni kuendelea kuishauri serikali kuweka mazingira bora zaidi kwa ajili ya wawekezaji, hasa wawekezaji wazawa. Lakini pia nimshukuru sana Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwatia moyo wawekezaji wazawa hapa nchini kwamba wasijione kwamba wao wamepungukiwa. Hapana, wako sawasawa na rais yuko pamoja na wao. Na mimi nitoe wito kwa wawekezaji wote, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri sana kwa ajili ya uwekezaji, na wao waendelee kuisemea serikali vizuri na kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan mema kwamba kweli kabisa amejitahidi huyu mama, amejipambanua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwekezaji unaleta tija katika nchi yetu ili
Na ndio maana mnaona wawekezaji hawa wameanza mbali, tumeanza nao mbali sana, na nadhani mmewasikia wakisema kwamba hiki kiwanda kilikuwa kinatengeneza ajali nyingi sana, lakini sasa hivi hawana ajali zile ambazo ni fato za vifo, zinakuwa ni zile za kawaida ambazo mara nyingi ni first aid, sio za kupoteza maisha. Lakini ni kwa sababu sisi tunakagua, tunashauri namna gani ya kulinda wafanyakazi ili wao waweze kukua, na ndiyo siri ya mafanikio yetu, kwamba pamoja na kwamba wakati mwingine tunaonekana kama taasisi ambayo inasumbua, lakini sisi tunajua kwamba nchi yetu inahitaji nguvu kazi yenye afya. Tunahitaji kwamba uwekezaji unahitaji kutizamwa ili uwe na manufaa kwa nchi na nchi iweze kuendelea, lakini wawekezaji waweze kukuza mitaji yao kwa kupata jicho la nje ambalo linawasaidia katika kuboresha uwekezaji wao.
Uwekezaji huu umefanyika kwa imani nzuri sana. Tumepewa moyo mkubwa sana na Mheshimiwa wetu Rais kwamba Watanzania kwa nini tusiwekeze, na uwekezaji huu ni wa Mtanzania na aliyozaliwa Musoma, anaitwa Bwana Harun Lodhia. Bahati mbaya leo hayupo, yupo safarini. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, na leo OSHA amefurahi kuona uwekezaji huu na namna tunavyokidhi sheria za ajira kazini na usalama.
Turnover kwa sasa makampuni ya Bakhresa yana mzunguko wa kama dola bilioni 1 kwenye the whole of the Bakhresa Group, na katika kwa ujumla wake moja kwa moja makampuni hayo yameajiri wafanyakazi zaidi ya 15,000, na hapa Tanzania peke yake moja kwa moja makampuni ya Bakhresa yameajiri wafanyakazi wasiopungua 8,000 hivi, na hao wengine wako katika makampuni ya Bakhresa yanayoendesha shughuli nje ya Tanzania. Hapa mkoa wa Dar es Salaam, kampuni ya Bakhresa ina viwanda, jumla ya viwanda 17 ambavyo viko katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani.